Wangu, umekuwa kwa uongozi mbele. Wewe ile kitu unafanya, enda uitishe mkutano Kakamega County, uweke Kakamega County pamoja. Na mimi kama Nuru Okanga nimeona watu wa Oparanya wanaanza kunitishia ati kwa nini na support Ali Hassan Joho, ati kwa nini nawacha Mluya mwenzangu. Kwani Raila Odinga na support ni Mluya? Mimi sisapoti mtu kwa sababu ya ukabila, na support mtu kulingana na akili yangu. Nataka niambie Ali Hassan Joho, Sultan 001, mimi kama Nuru Okanga nitakufa na wewe, nitafufuka na wewe, na hakuna mtu atanitoa kwako. Yule mtu anaona ni ngumu, aenda kule mama yake. Mimi siwezi ogopa watu wa Oparanya, tuheshimiane, tuheshimiane. Wale wanakaa kwa kona kunipigia simu ya vitisho, tuheshimiane. Mwanaume anakufia nje. Ukikaa ndani ya nyumba siku zako zitakuwa kidogo, ukitoka nje siku zitakuwa mrefu. Kwa hiyo mimi nataka niambie Ali Hassan Joho, nikiwa hapa Jakaranda, mimi kama Nuru Okanga, wewe Ali Hassan Joho, kwanza tunakualika hii bunge ya Jakaranda, ukuje ulete majani, uongee na vijana ili vijana wajue Ali Hassan Joho Sultan 001 ni nani. Mwisho nataka niambie Tim Wanyonyi na Babu Owino, nyinyi wote ni wachapakazi na nyinyi wote ni watu wa Nairobi. Sisi hatutaki mgawanyiko hapa Nairobi. Tunataka kama Tim Wanyonyi atakuwa gavana, Babu Owino akuwe deputy wake, na kama Babu atakuwa gavana, Tim Wanyonyi akuwe deputy wake. Hiyo ndio focus yetu hapa Nairobi. Mtu yeyote asikuje kugawanyisha Tim Wanyonyi na Babu Owino, kwa sababu Babu Owino hapa Embakasi amechapa kazi, Tim Wanyonyi pale Westland amechapa kazi. Nyinyi wote ni wachapa kazi, kumaanisha mkiwa gavana wa Nairobi, mmoja ni gavana, mwingine ni deputy, Nairobi County itaendelea mbele. Siasa ya ukabila sisi hatutaki, tunataka siasa ya manifesto, kulingana na manifesto ya timu na manifesto ya Babu itafanya. Sisi hatutaki kujua nani atakuwa gavana. Tim Wanyonyi na Babu Owino mjifungie kwa nyumba moja, mpigani, mkichoka mmoja akuwe gavana, mmoja deputy wake, kwa sababu nyinyi wote ni wazuri. Na mimi nataka niambie viongozi wa Azimio, kwa saa hii baba anaenda Addis Ababa na watu wanasema ati Ruto ndiye atakalia Wakenya sawasawa. Nataka niashue Wakenya, baba akienda Addis Ababa, wale vijana na wacha nyuma ni wabaya kuliko hata Raila Odinga. Babu Owino, Ali Hassan Joho, Simba Arati, Oparanya, Nuru Okanga si watu wa kutishwa, si watu wa kutishwa. Ruto jipange kukabiliana na upinzani hatari sana. Unajua Raila Odinga akiwa hapa Kenya, yeye ndiye anatuzuia kuingia State House. Baba enda Addis Ababa, utasikia breaking news. Nuru Okanga amefanya maandamano akaingia State House. Na mimi katika nchi yetu ya Kenya, Mungu akinipa uhai, nisipouliwa, nitakuja kukomboa nchi kutoka kwa ngozi nyeusi. Tunapigana na kabila mbili, Wakalenjin na Wakikuyu. Tunataka hii kiti ya president kabila ingine pia ikalie, awe Mkamba, awe Mjaluo, awe Mluya, si kabila mbili peke yake itatawala hii Kenya. Kwa hivyo nataka niombe Raila Odinga safari njema, tafuta kura kwa mapresident wenzako, tafuta urafiki. Ile siku unaapishwa kuwa president wa Afrika, tuandike kazi, tukuwe na pesa, na sisi hapa Kenya tufinyie Ruto chini. Tuko na energy, tuko na uwezo, si ati wewe ukienda Addis Ababa ati Ruto atatukalia. Sisi si wanawake, sisi ni wanaume kama Ruto.
Na serikali lazima ikuwe na upinzani, na sisi ndio tuko Kenya, na Kenya ni yetu, na hatubanduki. Na Ruto, watu wanasema wengi ati Ruto baba akienda Addis Ababa, Ruto anafunga bunge la mwananchi. Kufunga bunge la mwananchi ni kuweka Okanga ndani, kufunga yeye miaka 7, ndio bunge itaisha. Lakini bunge la mwananchi Jacaranda itaendelea. Baba akuwe Addis Ababa, baba akuwe Marekani, baba akuwe Ethiopia, baba akuwe Isiolo, baba akuwe wapi, bunge itaendelea. Hakuna mtu anakuja kuweka hapa sheria zake ati kwa sababu baba ametoka nje ya nchi ati sasa bunge ifungwe. Bunge la mwananchi litaendelea. Mwisho, nataka kurequest viongozi wa Azimio. Bunge la mwananchi tumepatwa na msiba, na sio msiba wa matanga. Kuna baadhi ya viongozi wetu kwa bunge wameshikwa na wamepigwa, watu wanne wamepigwa faini ya 1.2 million, na mtu hata hana panga kwa nyumba yake, mtu hana hata kisu, unampiga faini ya 1.2, kumaanisha kila mmoja wanataka 300,000 300,000. Tunaomba viongozi wa Azimio mtusaidie, waende wapunguze hiyo bond ifike hata 20,000. Hiyo bond itoke 300 ifike 10,000. Opiyo Wandayi, Opiyo Wandayi, Opiyo Wandayi, tunakuomba enda pale Industrial, vijana wetu wameshikwa, punguza hiyo bond kutoka 300,000 ifike 5,000. Sisi hatuna pesa, so tunaomba viongozi wa Azimio washughulikie hiyo maneno, kwa sababu wale vijana ambao wameshikwa ni vijana wetu. Mmoja anaitwa Jahom, president wa bunge la mwananchi Jacaranda, ako ndani, amekula maharagwe, amechoka, bibi yake karibu aende. Hatutaki familia ibomolewe. Tunaomba pia Wandayi, Junet Mohamed, Ali Hassan Joho, Wycliffe Ambetsa Oparanya na viongozi wote wa Azimio mshughulikie hiyo maneno, mandugu zetu watoke ndani. Asanteni sana.